Katika Isaya sura ya 30 kuna mambo machache. Mstari wa 23 nasema, naye atatoa mvua juu ya mbegu zako. Si kama umefika hapo? Kwa hiyo kupanda ni wajibu wako, kulima ni wajibu wako, lakini anayefanya usaksidi, ufanikiwe, uinuke, sio wewe, wala sio kulima, wala sio nguvu nyingi. Sasa umelima heka 100 halafu mvua isinyeshe, unapata nini? Umeweka mtaji, umefungua duka, umefungua biashara fulani, halafu Mungu asilete wateja, si vita expire tu hivyo vitu vitaoza. Toa nje huyo ukamchape huko nje. Ukishindwa mimi nitakuja nimshughulikie. Inasema.